The book of Deuteronomy
Kumbukumbu la Torati 31
verse 8.
mstari wa 8 inasema hivi.
Didi kwa Kiingereza na kwa Kiswahili.
Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 8.
Ndio.
Naye Bwana yeye ndiye atakaye kutangulia, atakuwa pamoja naye, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike.
In English.
Deuteronomy chapter 31 verse 8. And the Lord, he it is that does go before thee. He will be with thee.
He will be with you.
Atakuwa pamoja na wewe. He will not fail thee.
He will not fail you.
Hata kufelisha wewe. Neither forsake thee.
Neither forsake thee.
Hata kuacha wewe. Fear not, neither be dismayed.
Fear not, Neither be dismayed.
Dismayed.
Praise God. Naye Bwana yeye ndiye atakaye kutangulia. Amen.
Amen.
Yeye ndiye atakaye
kutangulia.
Atakuwa pamoja na wewe. You have to understand, atakuwa pamoja na wewe.
Watakao uelewe hiyo. Atakuwa pamoja na wewe.
Atakuwa pamoja Na wewe.
na wewe.
Atakuwa pamoja nawe. Hatakupungukia wala hatakuacha.
Amen.
Neither forsake you.
Hata kuacha.
God cannot forsake you. Mungu hawezi kuacha. Mungu hawezi kukuacha.
Kukuacha.
Cannot forsake you.
Hawezi kukuacha.
Kwa hiyo usiogope wala usifadhaike. Oh my God.
Amen.
Katika situation yoyote unayokutana, God cannot forsake you.
Mungu hawezi kukuacha.
There is a purpose of God.
Kuna kusudi la Mungu.
Kuna kusudi la Mungu katika hayo unayopita nayo.
Amen.
God cannot forsake you.
Mungu hawezi kukuacha.
Hawezi kuacha, hawezi kupungukia.
Amen.
Kwa hiyo usiogope wala usifadhaike. Unapofadhaika unamaanisha God amekuacha. Usifadhaike wala
Ogope.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amesema hawezi kuacha. Cannot forsake you.
Hawezi kukuacha.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Inua mkono wako juu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Hauwezi kuniacha.
Hauwezi kuniacha.
Hauwezi kuniacha.
Hauwezi kuniacha.
Hauwezi kuniacha.
Hauwezi kuniacha.
Hauwezi kukuacha.
Hauwezi kuniacha.
Hauwezi kuniacha.
Hauwezi kuniacha.
Yeah, I want to answer why, why, why.
Nisikie. Nataka nijibu kwa nini, kwa nini?
Ili uombe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa nini shida jeraha lako haliponi? Kwa nini shida yako imekuwa ya muda mrefu? Bwana apewe sifa.
Amen.
Kitabu cha Yeremia kimeuliza pale. Amen. Kwa nini shida yako haiishi? Now I want to answer your question.
Nataka nijibu swali lako.
The book of Romans chapter 5.
Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza inasema basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani.
Basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika nini?
Imani.
Yaani imani inakufanya uhesabiwe nini?
Haki.
Basi tukisha kuhesabiwa haki itokanayo na nini?
Imani.
Na imani. Unapoamini unapata kuhesabiwa nini?
Haki.
Haki.
Na muwe na amani kwa Mungu.
Basi ukishahesabiwa haki, kuwa na amani kwa nani?
Kwa Mungu.
Yaani ukishahesabiwa haki basi kuwa na amani kila mahali. Kwa nini? Na amani kwa Mungu.
Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio.
Ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake. Na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
Ndio.
Wala si hivyo tu.
Ndio.
Ila namfurahi katika dhiki.
Ila namfurahi katika dhiki Pia.
pia. Mkijua kuwa dhiki
Ila namfurahi katika dhiki Pia.
pia.
Namfurahi katika dhiki Pia.
Pia.
Kwa nini maisha yangu yanakuwa hivi? Furahi katika dhiki pia. Kwa nini nasema furahi katika dhiki pia?
Mkijua kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi.
Kumbe dhiki ina produce something.
Naleta saburi, uvumilivu.
Amen.
Amen.
Kazi ya dhiki ni kuleta nini?
Saburi.
Saburi. Saburi nini?
Uvumilivu.
Uvumilivu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akitaka uvumilie anakuletea dhiki. The language of God, Lugha ya Mungu ya uvumilivu, hata kwambia mwanangu vumilia, atakuletea dhiki.
Lugha ya Mungu.
Lengo la dhiki ni ili uvumilie, something great is coming.
Kitu fulani kikubwa kinakuja.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Kwa kazi ya dhiki haiji dhiki, anasema furahini hata katika dhiki. Oh my God.
Amen.
Now when you have a joy,
Ukiwa na furaha,
unapokuwa na furaha kwenye dhiki, tribulations, Una dhiki.
mateso, manyanyaso.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unapoona una furaha katikati ya dhiki, jua umemuelewa Mungu.
Amen.
Umemuelewa Mungu.
Amen.
Umemuelewa Mungu.
Amen.
Na kazi ya dhiki ni kuleta nini?
Subira, uvumilivu. Kwa unapoona kuna dhiki, kazi yake ni ili uvumilie.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa lugha ya Mungu ya kwamba huyu mtu avumilie, kuna jambo linakuja ni nini? Ni dhiki.
Na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo.
Na kazi ya saburi ni uthabiti. English inasemaje?
English inasema and patience,
Experience.
Experience and experience hope.
Bwana apewe sifa. Kazi ya saburi ni uzoefu. Amen. Experience. Bwana apewe sifa. Kwa inapotokea dhiki ni kwamba Mungu anakutengenezea uzoefu, experience.
Amen.
You get my point?
Pata point yangu eh?
Umenielewa vizuri eh? Kwa kazi ya Mungu anahitaji mama mwenye uzoefu. Anahitaji mtu mwenye uzoefu. That's why atokiomba kazi unauliziwa ana uzoefu gani? Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen. Uzoefu mkubwa, kazi kubwa. Uzoefu mdogo, kazi kidogo.
Kazi ndogo.
Bwana apewe sifa. Kwa kazi ya dhiki ni ili upate uzoefu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unachongea? Unachongea? Kwa unapoona unapita kwenye dhiki, Mungu anahitaji uwe na uzoefu. Amen.
Amen.
Hawezi kuacha, anahitaji upate a certain experience.
Upate uzoefu fulani.
Listen me carefully.
Nisikilize kwa makini.
Amen. Inakupa uzoefu. Hauwezi kufanikiwa pasipokuwa na uzoefu. Never ever. Never.
Haiwezekani.
Haipo.
Haipo.
Haipo. Haipo. Haipo. Haiwezi kutokea. Haipo. Never. Never.
Haiwezekani.
Never.
Haipo.
Yani pasipo dhiki hauwezi kufanikiwa.
Haiwezekani. Amen.
Are you listening?
Unasikia?
That's why waliofanikiwa wote duniani, lakini mtu aliyeelewa anajua maisha fulani fulani, amepitia dhiki fulani, angalia namna anavyo fight na maisha.
Ndio maana Anapambana.
Are you listening? Yaani kuna mama mmoja hapa una miaka kama mwanangu hapa. Miaka alionayo unakuta anapambana afuga ng'ombe, ana maziwa, analima, lakini watoto wake miaka 4. Anabese. Amen. Hawajui dhiki. Wameanza hawajui dhiki.
Hawajui.
Bwana apewe sifa. Nimsikia padri mmoja anasema watoto wetu hawa tufike mahali tuwafundishe. Itoke siku moja mwanao unajifanya huna ada, kwamba ada umekosa ada. Amen. Anakaa nyumbani wiki nzima. Yaani azoe kwamba kuna kukosa nini?
Ada.
Ada. Inafika siku moja unapikia ugali tu au hawali chakula. Bwana leo hamna chakula. Ajue kwamba kuna shida ya kutoka nini? Chakula. Bwana apewe sifa. Inafika siku nyingine unampandisha daladala. Anapanda daladala, ajue kwamba kuna kupanda nini?
Dada.
Kuna wakati mwingine wote naye unasema jamani, leo tumekosa nauli, hamna mafuta, gari imeharibika, tumekosa nini?
No.
Kwa hiyo tunatembea kutoka Mbezi kule wapi? Tegeta mpaka hapa kwa mguu. Bwana apewe sifa.
Amen.
I don't know kama kuna mzazi anaweza kufanya hivyo. Hallelujah. Ajue kwamba kuna dhiki ili apate uzoefu. Oh my God.
Amen.
Bwana apewe sifa. Are you listening? Kwa kazi ya dhiki ni kuleta nini? Uzoefu. That's why a quitters are not winners.
Watu wanaoachaga mambo hawashindagi hao.
Bwana apewe sifa.
Wanaoachia katikati.
Winners are not quitters.
Washindi huwaga hawaachi, wanaendelea kupambana tu.
Wangapi wamenielewa vizuri? Amen. Kwa kazi ya dhiki unayopitia sio dhiki bali nini? Ni uzoefu. Hear me.
Nisikie.
Daudi alipitia kwenye dhiki, alikaa msituni akipata uzoefu, akaua dubu, simba. Anakaa anapata uzoefu. Siku alipotokea jeshi la nchi limezimia, limeacha, limeshindwa. Kumbe alipita kwenye dhiki ili apate uzoefu wa kumua Goliath one day.
Siku moja.
Praise God. Alipotoka kumua Goliath akapakwa mafuta ya on, wakati Sauli mafuta ya chupa.
Mafuta ya pembe.
Bwana apewe sifa. Amen. Akapata uzoefu, akampiga Goliath moja akamua. Wanapiga wanaimba wanasema Sauli kaua 10,000, kaua elfu, Daudi makumi nini? Elfu. Kamuua mtu mmoja tu Goliath kwa uzoefu wa kuua simba na dubu. Bwana apewe sifa. Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kumbe haya sio mateso.
Kumbe haya sio mateso.
Ni uzoefu.
Ni uzoefu.
Ni uzoefu. Ni uzoefu. Ni uzoefu.
Ni uzoefu.
The book of James, Yakobo 1:2.
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu.
Ndio. Hesabuni ya kuwa ni furaha tupu,
Tupu. Mkiangukia katika majaribu
Mkiangukia katika majaribu.
mbalimbali.
Majaribu mbalimbali.
Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwenu kwa nini?
Huleta saburi.
Kwa imani kuleta nini?
Saburi.
Bwana apewe sifa. Furahini Ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu ya namna mbalimbali.
Tupu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen. Mkiangukia katika majaribu ya namna mbalimbali, mkijua kujaribiwa kwenu kwa imani kuleta nini? Saburi. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, na ya hesabu haya mateso ya sasa kuwa sio kitu, kuwa sio kitu, Baba, napata uzoefu, napata uzoefu, Simama, anza kuomba.
Bwana Yesu, na hesabu haya mateso ya sasa kuwa sio kitu, kuwa sio kitu. Baba, napata uzoefu, napata uzoefu.
Bwana Yesu, napata uzoefu, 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 napata uzoefu.
Napata uzoefu, napata uzoefu, napata uzoefu, napata uzoefu, napata uzoefu, napata uzoefu, napata uzoefu.
Pray, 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 pray.
Omba, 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 napata uzoefu, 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 napata uzoefu. Kujaribiwa kwangu, napata uzoefu, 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 napata uzoefu.
Napata uzoefu, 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 pokea uzoefu, napata uzoefu, napata uzoefu, napata uzoefu, napata uzoefu. Haya majaribu, haya mateso, sihesabu kuwa ni kitu, na hesabu ni furaha.
Majaribu, napata uzoefu, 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 napata uzoefu.
Napata uzoefu, napata uzoefu, napata uzoefu. Hii ni experience, huu ni uzoefu, huu ni uzoefu, huu ni uzoefu. Hallelujah.
Amen.
In Jesus name.
Katika jina la Yesu.
Kutoka 1:12, please. Don't say.
Usikae.
Naomba usikae. Kutoka 1:12. Oh my God. Mwambie napata uzoefu. Napata uzoefu. Wataalamu wanasema kwamba billionaires wamefail 1000 times. Bwana pesa.
Wamefeli karibia mara 1000.
Amen. They failed 1000 times.
Mara 1000.
Bwana pewe sifa. Aha.
Lakini kadri walivyowatesa
Kwa kadri walivyowatesa.
ndivyo walivyoongezeka.
Soma vizuri.
Lakini kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea.
Ndio. Hakuna kitu hapa. Kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuenea.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi na kuenea.
Amen.
Kwa kadri unavyopitia mateso mbalimbali, sio mateso, unazidi kuongezeka na kuenea, na kuenea, na kuenea, na kuenea.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hauwezi kuacha. Mungu hawezi kuacha. Wewe ni mwenye haki. Kwa kadri unavyokutesa ndivyo unavyoongezeka na kuzidi. Unazidi kuongezeka na kuzidi.
Amen. Amen.
Unahitaji kuongezeka, unahitaji kukua, kuwa na hela, kuheshimika. Hesabuni mateso ya sasa kwa sio kitu.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, huu ni uzoefu.
Huu ni uzoefu. Mwambie ni uzoefu.
Ni uzoefu.
Ni experience.
Ni uzoefu.
Ni uzoefu.
Ni uzoefu.
Baba anapitia uzoefu.
Baba anapitia uzoefu.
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 Huu ni uzoefu.
Huu ni uzoefu.
Kwa kadri unavyotesa, kwa kadri unavyonitesa, ndivyo unavyozidi kuongezeka.
Kadri wanavyonitesa. Kwa kadri wanavyonitesa ndivyo wanavyozidi kuongezeka.
Haleluya.
Amen.
Kwa kadri unavyokutesa na kusumbua na kuharibia ndivyo unavyozidi kuongezeka na kuenea.
Amen.
Biblia inasema ukizimia wakati wa taabu, nguvu zako nini?
Chache.
Au pasi kuzimia, inabidi uwe strong.
Uwe imara.
Uwe kutesa, kuwa imara. Anasema kuwa imara kwa hodari na moyo shujaa. Sintokuacha, niko pamoja nawe.
Nawe.
Kwa kadri unavyokutesa, kazi yake ni kuzidi kuongezeka na kuenea.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Inua mkono wako juu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, haya mateso ili nizidi kuongezeka na kuenea na kuenea.
Haya mateso ni ili nizidi kuongezeka na kuenea na kuenea. Ni uzoefu, ni uzoefu, ni uzoefu, ni uzoefu, ni uzoefu.
Ni uzoefu, ni uzoefu, ni uzoefu, ni uzoefu, ni uzoefu.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Uko tayari kuingia kwenye uzoefu? Uko tayari?
Yeah.
Maliza Ayubu 23:10.
Lakini yeye aijua njia niendayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu.
Ndio. Ndio. Akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu.
Amen.
Bwana Sifa.
Amen.
Mungu anahitaji kutoka kama dhahabu.
Amen.
Anahitaji kutoka kama dhahabu.
Amen.
Anahitaji kutoka kama dhahabu.
Amen.
Mwambie Bwana Yesu asante.
Bwana Yesu asante.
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 Nasikia raha.
Nasikia raha.
Kwenye hii dhiki.
Kwenye hii dhiki.
Nasikia furaha.
Nasikia furaha.
Na raha.
Na raha.
Na raha.
Na raha.
Nifurahi pia.
Ni furaha pia.
Kwenye dhiki.
Kwenye dhiki.
Imeandikwa.
Imeandikwa.
Furahini pia.
Furahini pia.
Katika dhiki.
Katika dhiki.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina lenye nguvu la Yesu.
Kazi ya dhiki ni kuleta saburi.
Kuleta saburi.
Na kazi ya saburi ni kuleta uthabiti. Experience. In the mighty name of Jesus. Kuna watu wengine, mama mwenye nyumba single, kuna watu wengine hapo mmejenga kwa sababu baba mwenye nyumba aliwasumbuaga. Kuna watu hapo wamejenga majumba mazuri kwa sababu kuna watu fulani walikuwa wanafanya vituko vituko fulani hivi. Amen. Wakasema let me show them shows.
Yaani waoneshe show hawa.
Bwana apewe sifa. Walikuwa wanakutesa kufanya vituko vituko. Amen. Wakasema okay.
Amen.
Wait, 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 wait.
Subiri.
Mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba, wait, wait. I need to show you something. Bwana apewe sifa. Kwa ile mateso ulikuwa unayapitia, walikuwa wanakupa uzoefu. Amen. Unakupa nini?
Uzoefu.
Uzoefu. Haleluya.
Amen.
Punga mkono kusema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Asante kwa ajili ya uzoefu.
Asante kwa ajili ya huo uzoefu.
Omba dakika moja. Baba, asante.